Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekishuhudia dakika 90 Yanga dume kweli kweli na Bandari, shughuli ikaenda 1-0. Ni mchezo wa aina gani? Tuko naye hapo mtaalam Dominic Salamba, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwake bila kupepesa macho. Yanga hii ni ya moto kiasi gani? Salamba, kwa vizuri, uzima upo na haulalamiki.
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kulalamika.
Bwana, wananchi umeshangaa mbungi yao ama ulitarajia kuona hiki ambacho amekifanya?
Binafsi hawajani surprise kwa sababu ukiangalia ubora ambao walikuwa nao katika msimu uliopita, lakini pia na usajili ambao wameufanya katika msimu huu, tuliona mechi ile ya kwanza ile dhidi ya Rayon Sports pale nchini Rwanda, tuliona kwamba mali zipo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo leo hii ilikuwa ni swala tunakuja kuona kwamba kile ambacho alikuwa amekianza katika mechi ile dhidi ya Rayon kama kinaendelea na katika level gani.
Yes.
So ukiangalia kipindi kile ndio walikuwa kwanza wameanza msimu wakiwa na siku 8 kama sio 7 za maandalizi, lakini pia tutaka tuone, je, mwalimu ana uwezo gani wa kuweza kuchanganya wachezaji. Ukiangalia kwa sababu wachezaji wake wapo katika makundi matatu. Kuna wachezaji ambao wamekaa nao kwenye kambi kwa muda mrefu, kwa maana ambao walikuwa na majukumu mengine kwa timu zao za taifa, lakini kuna wale ambao walikuwa wana majukumu za timu ya taifa na kuna wengine ambao wameingia kwenye kikosi.
Okay.
Ukiangalia watu kama kina Shwaboi, watu kama kina Nkane, watu kama kina Faridi, ameanza nao safari kwa kina mtu kama Mwamnyeto, watu ambao alikuwa nao tokea mwanzo, amekuja.
Yes.
Kwa hiyo amewatrain na unaweza kuona kuna kitu kimeongezeka. Leo ukiangalia kwa upande wa mtu kama Mwamnyeto, ameongeza umakini, accuracy yake ya pasi, amepunguza makosa, ana uwezo wa kufanya dribbling nzuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kama vile ameanza kurejea, lakini pia ukimwangalia mtu kama Shwaboi leo hii alikuwa na kasi, anautaka mpira, anapiga pasi, anasogea, anacheza kwenye eneo kubwa, the same to mtu kama Dennis Nkane, ukimwangalia mtu kama Faidi Musa. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wamebakia, kuna kitu kimeongezeka, na hasa kwenye kasi na utimamu, na hasa uwezo kuwa na pacing kubwa, kwa maana ya kuweza kushambulia na kuweza kulinda.
Ndio.
Kwa hiyo amekwenda kuongeza faida kwenye timu, kwa maana saa hizi Yanga wanaweza wakawatumia watu ambao walikuwa hawatumii kwa muda mrefu.
Yeah.
Lakini pia kwa watu kama kina Bacca ambao walikuwa kwenye national team, bado ukiangalia ni kama vile wana uchovu, wana fatigue.
Ndio.
Ukiangalia kuna baadhi ya makosa ambayo alikuwa anayafanya katika mechi ya leo hii, muone mtu kama Bacca, mtu kama Dickson Job kidogo alikuwa yuko sawa, lakini Bacca Mudathir haya kuna wakati walikuwa wana lose concentration kutokana either kukosa muda wa kupumzika kwa sababu wametumika kwa muda mrefu sana.
Okay. Muda mrefu.
Kwa hiyo inakuwa ni fatigue. Lakini kwa maana ya maarifa na uwezo wao tunaofahamu kama kwa katika uwanja, katika uwezo wao ni watu ambao wanakuwa wana msaada mkubwa kwenye timu. Lakini pia kwa upande wa wageni ambao wameweza kutumika katika mechi ya leo, ukiangalia kwa sehemu kubwa Yanga wamelamba dume, kwa maana ya kwamba ukiangalia kwa vijana watu kama kina Chikola tumeweza kuona aggressiveness yao, maarifa, uwezo wa kuweza kusogea, kushambulia, kuweza kurudi.
Ndio.
Lakini pia mtu kama Edmund John kasi yake kwenye eneo la mwisho tumeweza kuona pia na maarifa yake. Lakini kwa wageni Doumbia ni very fantastic player, akili yake ni hali ya juu, utulivu, maamuzi yake, uwezo wa kuweza kuchungulia, kupiga pasi za mwisho. Amekuwa ni mtu ambaye unapenda kumwangalia wakati akiwa na mpira na akiwa hana mpira pia, kutokana na zile movement zake ambazo anakuwa anazifanya. Kwa upande wa mtu kama tumeangalia mtu mwingine, mtu kama Alassane Kouma, kijana mdogo, energy yuko too basic, ana vitu vingi, lakini ana uwezo wa kuweza kuonekana timu ikiwa inashambulia, lakini pia ikiwa inalinda.
Yeah. Ndio.
The same na mtu kama Ecua ambaye ni kama vile tayari ligi ameshaichukua, yani ana muda mdogo, lakini kumwangalia ni kama ana msimu mmoja.
Okay.
Amekuja, ameanza na moto na leo hii tena hali yake ni ile, ameweza kuzoea, amechangamka na amekuwa na msaada, ana msaada mkubwa. Beki wao Frank Asik ukimwangalia ni kama vile alikopo Yanga muda mrefu, partnership yake na Mwamnyeto imeweza kukubali, kwa maana kwamba amekuwa wakicheza vizuri, lakini yuko very aggressive, ana kasi, ana maarifa, lakini pia uwezo wa kuweza kudibu na kupiga pasi unamfanya kuweza kumpa mwalimu mazingira magumu aweze kutumia.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na kwa general, kwa maana ya Yanga ukiangalia kama kimfumo, ni mwalimu ambaye unamuona anapenda kutumia mfumo wa walinzi watatu, kwa maana kwamba either atumie walinzi wakati wawili na kiungo mmoja wa ulinzi, au atumie walinzi wote watatu.
Yeah.
Kwa maana yake atakwenda kutumia 4 na nini 3 5 2, kwa maana ana safu ya watatu wa ulinzi, atakuwa na viungo watano, kwa maana zile flanks whether kama ni atakuwa ni Israel Mwenda pamoja na Maduseni, itawalazimu wasogee eneo la juu la katikati kuweza kuongeza mashambulizi, na mbele atakuwa na washambuliaji wawili.
Yeah.
Changamoto ambayo nimeiona kidogo upande wa Yanga, wakiwa wanakwenda kushambulia wanakwenda na namba kubwa na wana kasi, lakini timu ikiwa inanyang'anywa mpira kidogo panakuwa pana gap baina ya eneo la katikati na ulinzi na kutengeneza space ambayo kama ukutana watu ambao wanakuwa na maarifa wanaweza kuadhibu, na ukizingatia kwamba wao wanakuwa wana disadvantage ya kuwa na walinzi watatu.
Ndio. Okay.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Chifu Kamazumfela, Chifu Zobane Kamazumfela ameutazama mchezo huo kati ya Yanga na Bandari kutokea pale Kenya. Kiufundi zaidi umepata kusikia zile small small details ambazo tumezishuhudia kwenye dakika 90 na zile tatu za nyongeza. Mimi nataka tuweke goli moja ambalo Yanga amelipata pembeni.
Mm. Mm.
Tutazame tu namna ambavyo mwalimu amejaribu kumtumia kila mchezaji kwa namna moja ama nyingine. Umepata kuyazungumza mengi na mazuri, namna ambavyo amewaibua baadhi ya wachezaji. Wakati tunatazama pia mpira tukasema kuna wachezaji ambao haujatarajia kuwaona kwenye kiwango hiki wameonekana, na huenda wanaweza kutishia nafasi za watu wengine kwenye klabu.
Mm. Mm. Mm.
Huenda Yanga ya 25 26 isiwe na mazoea ya namba. Lakini mi nataka uniambie, mbali na haya yote ambayo tumezungumza, nini hasa special umekiona kutoka kwa mwalimu Romain Folz?
Ambacho nimekiona ni mwalimu ambaye ni muumini wa utimamu wa mwili, yani ile tunasema ile physique fitness level ya wachezaji.
Yes. Ndio.
Ni mwalimu ambaye anaamini katika kasi, kwa maana kwamba unapokuwa una idadi kubwa ya wachezaji katika kila eneo unaweza kufanya kwa usahihi. Na maana kwamba whether ukiwa unalinda inakulazimu uweze kuwa na walinzi wengi ili kupunguza mianya ya kuweza kushambuliwa.
Yeah.
Ukiwa unakwenda kushambulia eneo lenye mpira lazima liwe lina watu wengi, ili hata kama mtu akishindwa kuweza kupeleka pasi watu waweze kuvamia na kwenda kupola mpira na kuweza kukaa katika eneo yao.
Ndio.
Lakini pia ukiwa unakwenda kushambulia kwenye eneo la mwisho lazima uwe na watu wengi kwenye eneo la mwisho, kwa maana kwamba uweze kutengeneza uwezekano kwenye kila mpira ambako unakuwa unapita uwe na mtu ambaye anaweza akaumota na kuweza kuutumia.
Okay. Yeah.
Maana yake inalazimika timu igawe katika makundi matatu, lakini kwa spidi, kwamba wakati huo uweze kulinda, uanze kutengeneza mashambulizi na uende kushambulia.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba wachezaji wa Yanga watalazimika kuweza kuwa na fitness level ya hali ya juu.
Okay. Ya juu.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaamini kuwa too much direct.
Yes.
Mwalimu ambaye anaamini katika kasi na hasa akishambulia akinufaika na idadi kubwa ya namba.
Yeah.
Kitu kingine ambacho nimekiona ni mwalimu ambaye anapenda sana kupata matokeo ya magoli mengi na hapendi kuona timu ikifanya makosa.
Okay.
Wakati wote unamuona amekuwa yuko sensitive na mchezo. Wakati wote wa mchezo anasimama, anaangalia, anapushi na anapenda kila ambacho alikuwa anakielekeza kiweze kufanywa kwa usahihi.
Yes.
Kwa ile inakwenda kuongezea ni pressure wachezaji na pengine kuweza kupunguza makosa, kwa sababu kila muda mwalimu anakuona. Unajua kuna wakati ukiwa kiwanjani kama mwalimu amekaa kwenye benchi ameinama, unaweza ukafanya makosa na ukaona kwamba mbona fresh tu hamna ambaye ameniona.
Ndio. Kabisa.
Lakini kwa aina ya mwalimu huyu, maana kwenye kila kosa unalifanya unajua uko nje kuna mtu ana note makosa ninayoyafanya. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba age yake ndio inamfanya aweze kuwa much more motivated kuhakikisha kwamba anafanya kila anachokihitaji katika mazoezi, akija kwenye mechi kinaweka kwa upande wa usahihi.
Yeah.
Kwa binafsi nafikiri ni mwalimu mzuri ambaye ataifanya Yanga iweze kuwa na kasi na kuweza kupata matokeo pengine kwenye kila mchezo.
Eh bana, Dominic Salamba umezungumza vyema kwa kweli namna ambavyo mwalimu huyu amekwenda kuongeza thamani kubwa si kwenye klabu tu bali pia ni kwa wachezaji wenyewe ambao wamepata kutuonyesha namna ambavyo wameimprove kwa kiwango kikubwa mno. Kuna nyakati pia tunatazama game tukasema kwamba ukitazama vizuri hii ndio inaitwa ile sefa kafaa. Kwenye hizi dakika 90 mwalimu amebadilisha takriban wachezaji wengi mno ili kila mtu apate nafasi na kila mtu tushuhudie uwezo wake. Tafsiri yake firimbi itakapoanza tarehe 17 ya kwamba mbungi sasa ya ligi kuu inakwenda, watu wasianze minong'ono kwamba mwalimu anambania fulani. Wote tumeona namna ambavyo amewashape na kuwatengeneza vilivyo kabisa. Kwako, nani mchezaji bora wa mechi hii?
Leo Yanga walikuwa wana wachezaji wengi kiwanjani, wametumia zaidi ya wachezaji 20 na kitu nafikiri, kama sio 24, 25.
Ndio. Okay. Kabisa.
Sina kumbukumbu nzuri, wametumia karibia vikosi vitatu. Lakini kwa upande wangu mchezaji ambaye ameweza kuni inspire na ameweza kunivutia kwenye kile anachokifanya, wapo wachezaji wawili.
Okay.
Mchezaji wa kwanza ni Mo Doumbia.
Okay.
Mimi binafsi ameweza kunivutia kutokana na uwezo wake kwanza kuweza kuskani mipira, lakini kuona maeneo ambayo watu hawawezi kuyaona. Nilikuwa namsikia siku moja akiongea Ally Kamwe kwamba anakuwa anapiga pasi katika eneo ambalo hakuna hata mmoja ameweza kufikiria. Leo nimeweza kuona ambacho anakifanya, kwa sababu anapiga katika njia ambazo kama washambuliaji wa Yanga kwa maana ya Dube, Mzize pamoja na Andy Boyeli wataweza kumuelewa, basi watakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufunga, kwa sababu ana uwezo wa kuvunja mistari miwili ya ulinzi na bado ukaweza kwenda kuikuta pasi.
Yeah. Ndio.
Lakini pia uwezo wake akiwa na dribble mpira anavyoingia, maana yake anakwenda kuwachanganya walinzi. Huwezi kujua wakati gani atapiga pasi, wakati gani atasimama, wakati gani atafanya kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo mtu kama huyo maana yake anakuwa anawafanya walinzi washinde kwa comfortable. Kwa hiyo binafsi nafikiri kama ningesema ninatoa alama, basi nilikuwa ninampa alama 9 ya 10 kutokana na kile ambacho ameweza kufanya katika mechi ya leo. Lakini mchezaji mwingine ambaye nimeweza kuvutika naye katika siku ya leo hii nitazungumza kwa makundi wako watatu.
Yes. Yeah.
Nitamzungumzia mtu kama Andambwile, nitamzungumzia Shayani pamoja na Frank Assinki.
Mm.
Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu Andambwile na Shayani ni vijana ambao naona wameimprove kwa kasi zaidi, na hasa Andambwile katika eneo ambalo alikuwa anacheza katika siku ya leo.
Mm.
Ukiangalia alikuwa hana pressure, alikuwa na usahihi wa pasi, alikuwa anaweza kuweza kukisia mikimbio ya washambuliaji, yuko very aggressive, lakini pia uwezo wa kushambulia kama timu ikiwa inakwenda na kuweza kuendana na kasi ya mchezo kulingana na eneo ambalo anatakiwa kuweza kuwepo.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa binafsi nimeweza kuona ameimprove kwa sehemu kubwa sana, tofauti na msimu uliopita ambao alikuwa ana delay kufanya maamuzi.
Mm. Okay.
Lakini pia kwa Shayani nimeona ambavyo alikuwa anaweza kuintervene katika eneo lake lile la juu, kwa sababu alikuwa amekaa katika eneo la juu, uwezo wa kuweza kudribble, lakini pia kupiga pasi, kupokea na kutengeneza mazingira ambayo anaweza kwenda kutengeneza chaos kwa walinzi ili patikane mianya ya kuweza kushambulia.
Sawa.
Lakini mlinzi ambaye ameingia kwa upande wa Frank Assinki nimeona amekuwa ni mlinzi ambaye ni mwepesi kuweza kuzuia mazingira. Alianza katika leo akiwa na Mwamnyeto pamoja na Andambwile, ni kama ni mlinzi kiongozi, ana enjoy kucheza, anatumwa, anatumika, lakini pia akikosa mpira when it comes mazingira ya 50-50, anakuwa wa kwanza kwenda kuwahi mpira, lakini pia kuweza kuwapush viungo na washambuliaji na kufanya uwezo kukaa mbali.
Okay.
Kwa binafsi naamini kwamba kwa kile ambacho anakifanya anataka kufanana na Ibrahim Bacca, lakini yeye ana faida ya ziada, utulivu alionao na maamuzi ya pasi huko juu. Kwa hiyo kama Bacca hatakaa sawa, naiona namba yake ikienda kuchukuliwa rasmi na Frank Assinki kutokana na kile ambacho leo imeweza kuona katika mechi ya leo hii.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea pia kukupa zile small small details kwenye mchezo.
Lakini sijamtaja mtu mmoja, nimesema huyu ameshazoea ligi, yani tumwache Celestin Ecua.
Ndio. Yes.
Yani huyo tunaashumu kwamba ni huo ni msimu wake wa pili, yani tumweke pembeni.
Ah? Yaani kama vile miongoni mwa wachezaji ambao
Yani huwezi kujua kama ni mgeni. Kwa hiyo yani huyu yani nimemweka ni exception katika mechi ya leo.
ndio. Okay.
Yani sio mgeni kwa sababu alichoanza kukifanya, anachokifanya, ninaamini ndani ya mechi mbili tatu tayari Tanzania itakuwa mgongoni mwake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana kwamba amekuja kwa kasi, ameadapt kwa haraka na ameweza kuzoea ligi. Unaweza kumuona baba akiwa akifanya, akiwa anakimbia, kasi yake, maarifa, uwezo wa kulazimisha, na uwezo mkubwa wa kuriski, uwezo wa kuingia katika mazingira ambayo ni magumu. Ile goli alilofunga angekuwa mshambuliaji mwingine hawezi pale kupeleka kichwa.
Yeah.
Kwa hiyo ana tamaa na kiu ya kupata matokeo.
Mm.
Sasa unapokuwa na mtu kama huyo ni jambo la kujivunia.
Ndio.
Kwenye sehemu ambayo ungefikiria pengine aweke mguu, anaweka kichwa na akifanikiwa anaweza kuiokoa timu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo matamanio yake ya kuweza kufunga amenifanya naone kwamba anaweza akawa na msimu mzuri sana kutokana na kile ambacho anacho, kina maarifa yake na shauku ya kutaka kupata matokeo.
Ndio. Mm. Sawa, wakati tunaweka alama ya mkato hapo kwa Dominic Salamba, na mimi ninatumia dakika moja ndio kukupatia wewe taarifa njema kutokea Helabet. Helabet bwana ni kampuni nzuri kweli kweli ambayo inaweza kukutengenezea wewe fedha za kutosha kama tu utaamua kuichagua. Lakini si fedha baada ya kubeti, ni fedha tu endapo utaamua kujiunga kuwa mwanafamilia wa Helabet.
Kujisajili, kujisajili.
Unanipata vizuri eh?
Mpaka ongea kama kujiunga wanachanganyikiwa.
Yaani kujisajili.
Kujisajili. Yaani ukijisajili tu, alafu kaambiwa ingiza promo code, weka Salamba kwa herufi kubwa, share, unapiga 300,000.
Yes. Salamba kwenye neno promo code, bonus ya 300,000.
Ukitoka hapo unaingia kwenye application ya Salamba TV, unakwenda kwa una click, unajisajili, unakutana na bonus odds za bure ambazo 300,000 yako unaweza kwenda kuitumia.
Bonus odds za kupata bure.
Na nilikuwa naangalia juzi, Ali alikuwa amefanya mahesabu ya uchumi madogo sana kwa mtaji wa shilingi 1,000.
Yeah. Yes.
Maana kila siku tunakuwa tunawapatia rollover ya odds 2 na hizi hazijawahi kutuangusha.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo alifanya mahesabu ya wiki nzima kwamba alianza na shilingi 1,000 akatia sawa odds 2 akapata 2,000.
Ndio. Ndio.
Akuitumia, Ali akawa na tamaa.
Yeah.
Siku ya pili akatia 2,000 kwa odds 2 ikaja 4,000.
Akatia 2,000 kwa 2,000, 4,000.
Ya tatu akatia shilingi 4,000 kwa 2,000 kwa odds 2 ikaja 8,000.
8,000.
Akaenda mpaka ajikuta kwa wiki anatengeneza shilingi 28,000. Unaona? Kwa hiyo baada ya pale anakuja kutoa shilingi 20,000 anaweka pending kama faida, na wiki ya pili anaanza na mtaji wa shilingi 8,000 ambao tena baada ya wiki tena ukipiga siku ya kwanza 16,000, mara ya pili inakuwa 64,000, mara ya tatu inakuja 100,000 na shilingi 28,000.
Yeah. Na mtaji wa shilingi 8,000. Yes. Ndio. Du.
Ukipiga tena unakuja 256,000.
Kwa hiyo ndani ya mwezi unajikuta kwamba unakuja kuingiza zaidi ya shilingi 700,000 za Kitanzania kutokana na mahesabu madogo ambayo alikuwa ameanza na shilingi 1,000. Na hiyo yote huwezi kuifanya ikafanikiwa kama tu hujaamua kujambika na Salamba kwa kutumia Helabet ambao wanakupatia odds za uhakika.
Helabet. Bwana, hii ndio Helabet. Hii ndio nyumba ya kutengeneza maokoto ya kutosha kweli kweli. Endelea kujiunga, endelea pia kuwa mwanafamilia, uendelee kutengeneza maokoto ya kutosha mno. Mimi naitwa Cisco Dominic Salamba hapa amezungumza mengi na mazuri, lakini mimi ili swali la kuuliza wewe mtazamaji, nani na nani kwenye sajili mpya zinaweza kupenya kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga Afrika kwa namna ambavyo umeona wachezaji wageni ukikompea na wale ambao wamepinduka na timu? Je, ni wachezaji wapi ambao wanaweza kupenya? Komenti yako hapo chini, alafu tunakwenda pamoja.
Waila.
Wailalika masalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it,